Wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamdan liman abdaa al-akwan min adam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahid, amana man amana wa kafara man kafara. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Amana bihi man amana wa kafara bihi man kafara. Sallallahu alayhi wa ala al-ali wal ashab wa min samma amma ba'd. Ayuha sada, waheshimiwa, leo ni siku ya Jumamosi ambayo kwa vyovyote itakavyokuwa Jumamosi ijayo itakuwa sio Ramadhan. Kwa hiyo swala tuliyoswali leo ndani ya Ramadhan, Jumamosi ndiyo swala yetu ya mwisho ndani ya siku ya Ramadhan, ndani ya siku ya Jumamosi. Hakuna Jumamosi nyingine isipokuwa ni Shawwal. Sasa basi, bado kuna hali ambayo tungetamani kwa mtindo huo, tunatamani fima azunnu, wasamihuni ya jamaa, nisameheni kama nafikiri natamani, lakini wengine hamtamani hivyo. Tunatamani wengi wetu Jumamosi ya Ramadhani nyingine inshallah tuipate, ambayo itakuwa ni mwakani. Wengi tunatamani Jumamosi nyingine ndani ya Ramadhani tuipate, ukiacha hii ambayo itakuwa ni mwakani. Sasa hunaka kad yasalu alba'd, anaweza mtu akauliza anawezaje kufika katika Ramadhani ya mwakani na kipindi labda yeye uhai wake ndio mwisho mwaka huu? Labda hauwezi kujua ni wewe au ni nani, lakini inaweza kuwa ni swali kwamba mtu inakuwaje, anawezaje mtu kupata Ijumaa mosi ijayo ndani ya Ramadhani kwa mwaka ujao, sio huu tena? Jamani, hili jambo ama kitendawili hichi ndio nataka tukitegue kwa pamoja, jinsi gani ya kuongeza umri kwa mtu ambaye labda umri wake ndio umeishia mwaka huu. Mimi nataka nitoe siri ya sirini ya kuongeza umri wa mtu. Mtu ana miaka 70, tunampa siri aongeze miaka yake iwe 80. Tunampa siri mwenye miaka 50 aishi miaka 55, aishi miaka 60. Mwenye miaka 20 apige angalau hata 40, na mwenye 40 asogee mbele zaidi. Hunaka sirrun famarhaban bikum mujaddadan. Nataka tuizungumze siri kwa sababu Ramadhani inaenda maskini, na tunatamani tuipate tena. Haijulikani nani anaipata, inawezekana umri haukubali. Mimi nataka sisi na mimi na nyinyi umri ukubali. Jumamosi ijayo mwaka ujao ndani ya Ramadhani wote tuwemo inshallah. Semeni inshallah. Ya jamaa, hii ndiyo darsa ya leo ambaye ningependa wengi muisikie, muisikilize. Na darsa hii tumeiongea sana kwa mtindo wa kutafuta pepo. Yaani haya nitakayoenda kuyasema hivi tumeyasema sana kwamba ukifanya unapata pepo, ukifanya unapata thawabu, ukifanya unapata hivi. Mimi nakuletea sura ya pili. Sio tu pepo, sio tu thawabu, sio tu nini, sio nini. Pia wewe mwenyewe unapiga miaka mingi, shoga yangu, rafiki yangu. Unachomo, unaenda, unaongeza umri wako. Sasa mtu anaweza kusema, kwani kuna ulazima gani wa kuongeza umri? Shekhe, wallahi al-ikhwa wal-ikhwat, inna la shakka anna al-insana makbule majbule alfitriya ala hubbi baqai wal'ishati fi dunya. Maumbile ya mwanadamu yameumbwa na Mwenyezi Mungu, yanapenda kuishi muda mrefu duniani. Shiita am abaita. Yaani binadamu tumeumbwa tunapenda kuishi. Ndio maana mtu ukiumwa unakwenda kutibiwa. Na kuna watu mpaka wanaweka mazindiko. Anasema Sheikh bwana, mimi naomba unizindike. Maana unajua mimi pale Sheikh napoishi hali sielewi. Watu wanakwenda kuzindika, wanachanja machale, wanavaa mahirizi, wanakula mampigi, alimradi mambo chungu mzima ili mtu asurvive, mtu aishi. Kule duniani wenyewe wanasema kwamba unatakiwa ule mlo fulani, unajua ule ile diet, wasikia sana ufanye mazoezi, utaishi umri mrefu. Yaani kuna namna fulani watu wanataka waishi sana.
Hiyo yenyewe halina ubishi na wala sio kosa. Hadha shay'un mahmud, ni jambo zuri kabisa. Walakin ya tura wa ya marhaba akhwana, laysa bizamanina alhadir, laysa biawqatina alhadir. Hili jambo sio sisi tunalitamani, sio sisi waanzilishi, sio la sasa hili. Hili ni jambo min azalil azal ila abadil abad, ni tangu na tangu mpaka mwisho na mwisho. Kwa nini? Wallahi ushufu ya hadha, inna iblisa alayhi la'na lamma arada an yughriya abana Adam wa ummana Hawa lam yajid shay'an afdal ala taghyir ama ala ighra'i Adam wa ummuna Hawa illa al-khulud faqat. Iblis alayhi la'na alipotaka kumdanganya baba yetu Adam peponi huko na mama yetu Hawa, Ibilisi aliangalia kila kitu na utaalamu wake na elimu yake na ujuzi wake na ujanja, hakuona kitu cha kumdanganya Adamu isipokuwa ni umri mrefu, kuishi milele. Basi hakuona chochote cha kumdanganya mwanadamu. Mwanadamu huwezi kumdanganya kwa jambo lolote isipokuwa jambo la kuishi muda mrefu. Adamu aliingia kingi kwa Ibilisi alayhi laana kwa kudanganywa kuishi muda mrefu, kama haka القرآن المجيد يقول رب الأرض والسماء رب العرش العظيم. Mwenyezi Mungu anasema fawaswasa ilayhi shaitan wa qala ya Adam hal adulluka ala shajarati alkhuld wa mulk la yubla. Allah, Ibilisi anamwambia Adam, akamtia tia misukosuko na wasiwasi, akhalafu akamwambia Adamu, nikwambie, nikujulishe, nikufahamishe mti ambao huo mti ukiula utaishi maisha yako yote bila kufa, utaishi milele na milele, amin. Lakini pia utakuwa ni mtawala wa moja kwa moja, utakuwa na ufalme wa kudumu, ufalme usioisha, usiopinduliwa, usioharibika. Ni kuonesha huo mti. Kwa hiyo Ibilisi alaihi hakuona chochote cha kumdanganya baba yetu Adam alaihi salam katika vitu vilivyokuwepo kule peponi, vingi vya maana vizuri, lakini aligundua kwamba kuishi kurefu, kuishi muda mrefu, kuishi milele, kuishi kupata kuona, huo ndiyo sehemu ya kumdanganyia. Na Adamu aliingia kingi. Sio tufahamtumuni ya jamaa, mnanifahamu uzuri eh?
Tuko pamoja, tuko.
Wallahi min surati Taha hadha ya tubar, hadha min surati Taha ya tura wa ya marhaba akhwanna. Hii ni katika surati Taha. Haya, tuje Al-A'raf. Al-A'raf anasema fawaswas lahuma ash-shaytan wa qala fawaswas lahuma ash-shaytan wa qala hal adullukum ala shajarati, anasema fawaswasa lahuma ash-shaytani liyubdiya lahuma sawatihima liyubdiya lahuma an sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakain au takuna min al-khalidin. Hii sura Al-A'raf kwamba shaitani akawaingia mama Hawa na mzee wetu Adam alayhi salam, akawatiatia washawasha, wasiwasiwasi, akawalaghailaghaai, akawaambia, unajua kwa nini Mungu amewakataza msile ule mti? Kwa sababu kwanza mtakuwa uchi, yani hamtokuwa na mavazi, ghafla mtajiona hivyo na mtabakia hakuna cha kujistiri, lakini pia mtakuwa malaika hao wawili, mtakuwa malaika na mtaishi milele, hamtokufa. Ndio maana huo mti umekatazwa. Kwa hiyo kuna mti unaonekana ukila kule peponi ulikuwepo, ukiula ule mti haufi tena, ambayo huku duniani watu wanadanganyana, ndio mazindiko hayo, kwamba bana nikikuchanja chale kwa mti fulani, mzizi fulani, nikichanganya sio na nini nini, wewe bana tena basi ugusu na mtu wewe tena bana nini, angalau kwa muda fulani. Lakini Ibilisi alisema kwamba ni milele na milele, amin, yani wataishi watu muda mrefu sana. Kwa hivyo Adamu alayhi salam tangu siku ya kwanza alidanganywa kwa umri mrefu.
Kwa kuishi milele na milele, kwa kuishi bila kufa. Na hiyo ndio hali ya sasa. Mtu yuko tayari kutumia uchumi wake wote kuhakikisha hafi. Mtu yuko tayari kutumia nguvu zake zote zile abakie salama. Kama ni kusafiri kwenda kutibiwa Marekani, kwenda Ujerumani, kwenda India, kwenda siku mganga gani, kwenda wapi, kama ni kula kitu gani, akiambiwa usile kitu fulani, yani vitu vyote yuko mtu tayari kuvifanya, alimradi aendelee kuishi. Yani saha mla, saha wala la, saha wala la. Jamani, kweli sio kweli? Hakuna, yani mambo yote hapa tunafanya nini ni mtu kukwepa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wajaat sakratul maut dhalika kunta minhu tahid. Kifo kikija ndio hicho mnachokikimbia maisha yenu yote. Wajaat sakratul maut dhalika kunta minhu tahid, kimekuja kifo ambacho mlikikwepa miaka yote, mmekikimbia kwa kwenda kwa madaktari, kwa kubadilisha vyakula, kwa kufanya hivi, kwa kunini, kwa kugharamia kila kitu mmefanya. Kifo hicho Iblis la alayhi laana aligundua hii thamani ya uhai, akamdanganya baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ya jamaa, ya tura amru tul al-umri amru mahmud walakin bishart. Jamani, kuomba umri mrefu, mtu kuomba ziada ya umri ambao Mungu amekupangia kwa sasa ni jambo linaruhusiwa, ni jambo lipo, jambo zuri, lakini kwa masharti. Sharti zenyewe sio mbaya, linafai wal khairi wal amalin salih. Ukitaka kuomba umri mrefu, basi uombe kwa ajili ya kunufaisha watu, kwa ajili ya manufaa makubwa ya nchi, manufaa makubwa ya dunia, manufaa makubwa ya jamii. Uombe Mwenyezi Mungu uitumikie jamii kwamba la, Mwenyezi Mungu naomba nipate tena, hawa watu bado unaona hawajaongoka, naomba Mwenyezi Mungu nijalie nipate umri tena niwajaribu kuwafikishia ujumbe wako. Ama hawa watu bado wana maradhi, nataka mimi udaktari wangu niwatibu, mimi na ilmu fulani. Uomba kwa ajili ya kunufaisha umma na kwa ajili ya kuzidisha khairi, kwamba Mwenyezi Mungu mimi kwa khairi nilizo nazo, kwa swala nilizo nazo, kwa saumu nilizo nazo, naomba Mwenyezi Mungu nipe mwaka mingine nifanye ibada vizuri, nifanye khairi nyingi zaidi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu wenu bora kabisa kati yenu ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu na matendo yake mazuri yamekuwa mengi. Yaani mtu kwa mfano kama mzee Jumanne ama mzee nani yule pale na mwingine wamejaliwa labda wana umri wa miaka 70, lakini ukiwauliza wanakuambia alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kusali nimeanza tangu nikiwa na miaka 18, mimi nikiwa na miaka 10, mimi nikiwa na miaka 20, mimi kufunga bana Ramadhani nimeanza tangu nikiwa na miaka 8. Baba yangu mimi alikuwa hataki mchezo, mimi huu mwaka wangu nafunga Ramadhani ya 70, Ramadhani ya 60, Ramadhani ya 50. Mimi bwana kusoma Qur'ani nimehifadhi Qur'ani nikiwa na miaka 3. Nimehifadhi Qur'an mimi bwana, nimekuwa nimeoa ndoa yangu mimi sijafanya mambo ya, nimeoa na miaka 20, nimetulia na ndoa yangu bwana, mimi sina matatizo. Khairukum man tala umru wa hasuna amalu, mtu bora kabisa sio mwenye magari mengi, sio mwenye majumba mengi, sio mwenye mashamba makubwa, sio mwenye hivyo, sio mwenye cheo kikubwa. Hasa kabisa mtu bora ni yule ambaye ana umri mrefu akhalafu matendo yake ni mazuri kwenye jamii. Wallahi huyo ni bora kuliko hata kama mnamuona kwa macho yenu ni mtu dhalili, mnamuona ni mchafu mchafu, mnamuona hana elimu, mnamuona ni mtu mshamba, mnamuona kama mnavyomuona, lakini khairukum, huyo ndo bora kwa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Ya tura marhaba. Kwa hivyo bwana, habari za kurefusha umri Adam alayhi salatu wasallam zimemsumbua sana Sheikh. Kama kuna sehemu ya kujifunza, Nabii Adam amesumbuka na umri, yani yeye ndo mtu wa kwanza, lakini kifo alikitinya. Alikuwa hataki kabisa yule mwana kuondoka, hataka mpaka tumuone au tuwe naye mpaka saizi. Yeye wa kwanza mpaka awe na wa mwisho, ndio alivyokuwa anataka. Siku moja wakati Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Adam alayhi salam, nadhara ala kaffaihi, alitazama kwenye kiganja chake hivi akakitazama, faraa arwahi banihi wa dhuriyatihi, akaona roho za kizazi chake chote, min ladun Adam ila an yartha Allahu al-ardh wa man alaiha, yani tangu kuanzia yeye mwenyewe mpaka mtu wa mwisho kuzaliwa duniani, mtu atakayezaliwa wa mwisho, Adamu alioneshwa na Mwenyezi Mungu kwenye kiganja chake pale kwamba hichi ndio kizazi chako, hichi ndio kizazi chako.
Lakini katika kuangalia na Nabii Adam, fastuhsina bidaudi alayhi salam, akavutiwa na roho moja ya kati ya watoto wake kizazi chake, anaitwa Daudi, Nabii Daudi au mfalme Daudi. Akavutiwa sana, akasema man hadha, huyu ni nani? Mbona yani amenivutia, nimempenda sana katika kizazi changu. Mtu mmoja katika matilioni ya watu au mabilioni ya watu, akaona mtu mmoja akavutiwa zaidi naye, akaambiwa dhaka min dhuriyatika innahu Daud alayhi salam, huyo bana ni katika watoto wako, ni katika kizazi chako, anaitwa Daudi, David. Akasema kama umruhu, huyu ataishi miaka mingapi kwa duniani? Akaambiwa situna, miaka 60 ataishi. Huyu mzuri namna hii na nini anavutia, na miaka 60. Akasema basi naomba mtoe kwenye umri wangu miaka 40, mumpe huyu kijana angalau afike hata miaka 100. Sawa, la shaka. Kwanza hapo inaonekana kwamba kumbe uwezekano wa mtu kubadilishiwa umri upo kwa hii habari, kwa hii riwaya. Akapewa na miaka 40 yule kijana Daudi alayhi salam. Alipopewa, wallahi faasha Adam thumma asha Adamu, maisha yakaendelea yakaendelea. Mara yaumu min alayam nazala alayhi malakul maut, siku ya siku malaika wa kifo kafika, akaambia Adam, nimekuja. Akasema naam, jita qabidan am zaira, umekuja kwa lipi? Wewe ni malaika wa kifo, unakuja kunifanyia nini? Unataka kuja kunichukua roho yangu au umekuja kunitembelea? Akasema nimekuja kabla, mimi simshukiagi mtu kwa ajili ya kutembelea, mimi nakuja kuchukua roho shekhe. Akasema bana, wewe utakuwa uelewi, mimi bado shekhe, mimi bado na umri mrefu. Vipi? Sasa bado mimi sana tu, kwa sababu wewe umekuja muda si wenyewe, mimi na umri wangu mrefu sana kwa maelezo nilionayo. Maana kama vile alikuwa amefichuliwa siri ya umri wake. Akamwambia hapana, hiyo umri unaosema wewe tayari ulishatumika na mtu mwingine, ulishaugawa, upo kwenye matumizi ya mtu mwingine. Nani? Akasema wewe si ulisema kwamba tumpe Daudi? Akasema hamna, sio mimi, sio mimi, mmechanganya, sio mimi. Hapo unasema jahada Adam nasiya fanusia fanusina fanusina am fanusit wa ankara Adam fanakarna wajahada Adam fajahada wajahada dhuriyatahu wajahada dhuriyatuhu. Adamu alisahau akatuambukiza na kizazi chake chote kuwa na tabia ya kusahau. Adamu akabisha, jahada Adam wajahada dhuriyatuhu, akabisha akatuambukiza tabia ya ubishi kuanzia pale kwamba hamna, sio mimi na wewe. Asili ya ubishi ni kukataa kufa. Asili ya ubishi huu tunaubishana ni kukataa kwamba kifo kimefika. Hamna bana. Jahada Adam wa jahada dhuriyatuhu, Adamu alipinga akabisha na kizazi kikaingia kwenye mtiririko wa kubisha. Hii tabia imetoka pale. Wa ankara Adam wa nakarna wa nakara dhuriyatuhu, Adamu alikataa. Kuna kusahau, kuna kubisha na kukataa. Yaani hata ulipokuwa naambiwa bana, hapana, ulifanya hivi, anakataa. Kabisha, lakini bado anaambiwa anakataa, anafafanuliwa anakataa. Asili ya kukataa huku tunakukataa kataa ilitokana na kutetea uhai, kutetea mtu asife, Adamu asife. Kaisha ambiwa unaondoka, akasahau, akabisha na akakataa ili abakie kuwa hai Adamu alayhi salatu wassalam. Mabwana, tunafahamiana uzuri eh? Kwa hivyo jambo la kuwa na umri mrefu, alhubbu ala baqai fi dunya wal khuludu fiha, hadha amrun aljibiliya, kuishi, kuipenda dunia na kutamani kubakia muda mrefu si jambo la kuchekwa, ni jambo la kimaumbile. Watu wengi tunatamani, watu wote kama si wengi zaidi wanatamani waishi umri mrefu, na ndiyo pilika pilika nyingi za duniani hapa ni kugharamia mtu aweze kusurvive zaidi. Ataenda mtu hata wapi kufuatilia afya yake. Mtu ataambiwa usile wali, ataacha. Usile sukari, ataacha. Usile sijui vitu nyama, ataacha. Bana usiwe unalala kwenye godoro, ataacha. Bana wewe usipande usafiri fulani, ataacha. Yaani yuko mtu tayari kusacrifice chochote kile, alimradi abakie kuwa hai. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha salasatu ashiyau tutilu fil umri wa Tutrihu fihi albaraka. Vitu vitatu vinaongeza umri na vinaongeza baraka na neema kwenye mtu huyo. Vinakuongezea umri, lakini vinafanya maisha yako yanakuwa yenye baraka, yanakuwa yenye furaha, yenye amani, yenye utulivu. Kwa sababu muda umekwenda sana, nachelea kwamba nisiende muda nje ya muda. Hili jambo tuliache hivi hivi, kesho tutamalizia inshallah. Kesho tutavitaja vitoto, sababu naona muda umekwenda sana na watu tayari shaanza kuwaona mnasinzia, na mimi nishasema nimkianza kusinzia darasa yangu inaishia hapo. Kama mnataka tuendelee, watu muamshwe wote. Lakini tutamalizia kesho inshallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana arhamna wa anta arhamur rahimin. Taqabbal minna kama qabbalta min ibadika as-salihin. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa sadaqatana wa jami'a a'malana salihah waj'alna min ar-rashidin. Ya mufarriq al-Quran wa ya munazzil al-furqan, khaliq al-insan, alim as-sirri wal-i'lan. أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم فيه وفي غيره على الصلاة والصيام وصدقة وعلى قيام الليل والتلاوة القرآن. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجاداتنا وأزواجنا وذرياتنا وجيراننا من النار برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين.